Kwanza tumejifunza masuala ya uwekezaji katika elimu na michezo. Kwa hiyo hapa tumepata elimu kubwa kuhusiana na masuala ya kujifunza na kucheza. Tumeona kwamba ni kweli kwamba na wadau tunaambia kwamba ni kweli kwamba mwanafunzi anaposhiriki vizuri katika michezo, akasimama vizuri katika elimu, basi of course maendeleo yake ya elimu yanakuwa makubwa zaidi ukilinganisha na wale wanafunzi ambao wamekaa tu dominant hawashiriki katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo kitu cha msingi tumejifunza, shule zetu lazima zinatakiwa ziwe na programu nzuri za michezo zenye kuambatana na utoaji wa taaluma sambamba, ili wanafunzi wawe wanakuwa katika mazingira mawili ambayo yanakwenda kuwa kitu kimoja baadaye. Jambo kubwa uongozi wa Fountain Gate Academy mimi ninalo waomba maana yake, na katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi vipo vipaji, hapo maeneo mazuri ya uwekezaji kama huu, basi naomba wafike na pale Zanzibar katika mkoa wa Mjini Magharibi waangalie maeneo wawekeze, ili na watoto wetu wa Kizanzibari katika maeneo husika waweze kupata fursa hii ambayo inaweza kuendeleza nchi yetu kwa ujumla.
Katika taasisi hii mimi nimejifunza mambo mengi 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 mazuri. Nimejifunza kile ambacho tunachokiona kwamba michezo ni kitu ambacho ni kizuri, kinaibua vipaji kwa watoto. Michezo inaibua akili zaidi ya kufikiria kwenye masomo. Na sio kwamba michezo ikawa ni michezo ni michezo tu. Michezo ni kitu ambacho kinaweka akili vizuri na wana michezo ndio wanaofaulu vizuri. Tuondokane na hizo zana. Hicho nimekiona. Wadau wa elimu ninachowaambia kwamba tuipende michezo. Wanafunzi wetu tuwaelekeze zaidi kwenye michezo. Wala sio michezo kwamba inakuwa inapotosha, ila inajenga. Tuwe na imani hiyo, tuwape wanafunzi wetu michezo ya kila aina ili waweze kufaulu vizuri. Michezo ni kitu ambacho kinachangamsha hata afya, siha za wanafunzi wetu na kuweza kupata ufahamu zaidi wa kufaulu masomo yao kiujumla. Kwa hivyo tusibaki tu kusema kwamba michezo ni michezo. Hilo nimeliona hapa nilipokuja, kwa maana mmetaja kwamba asilimia kubwa ambao wamefaulu vizuri ni wale ambao wanashiriki michezo. Kwa hivyo hilo nalichukua ninakokwenda wilaya yangu ya Magharibi nikahamasishe. Moja, nimejifunza hilo hapa.
Jina langu Fatma Sley Mwabed, ni afisa elimu sekondari wilaya ya Magharibi A, Zanzibar. Haya, ujio wetu hapa Fountain Academy kwanza ni kwamba tumekuja kwenye Dodoma kujifunza masuala ya elimu, na pili tumekuja kudumisha muungano. Kwa hivyo tumeona ni vyema miongoni mwa skuli tunazozitembelea za msingi na sekondari, mojawapo iwe ni hii Fountain Gate. Tunawapongeza sana, lakini fursa hii kama hizi tunapendekeza zielekee na Zanzibar ili kwa vijana wetu na walimu wetu nao wafaidike. Hongereni sana.